Unaona mtu amtengeneza maudhui, anatengeneza maudhui lakini anatumia pengine watoto. Sasa watoto unakuta hawaruhusiwi. Tumeona hapo Mheshimiwa Dorothy Onesphoro Gwajima amekuwa akiwakemea content creators wengi tu, anawachukua wengine ambao wamekuwa wakiwatishia watoto wadogo. Ehem, kwa hiyo unaona kabisa kwamba hawa content creators tunawakubali, wapo ambao wanafanya kazi nzuri, lakini jamii yetu ya sasa imejikita katika vitu vya kipumbavu, ndo ambavyo vinaenda, ndo vinapata trending ambayo ni kubwa, lakini ukichukua content creators wale ambao wanafanya kazi ambayo perhaps ya kuelimisha jamii kama hii ambayo nafanya, huwezi ukapata viewers wengi au huwezi ukapata watazamaji wengi. Inakuchukua watu ambao wenye IQ kubwa, watu ambao wanauelewa juu ya masuala ya jamii ndo watasikiliza au wakutane na jambo fulani waje kupitia kwamba aha, Mheshimiwa Gwajima alishazungumzia hiki, Dr. Simbeye alishazungumzia hiki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvibadilishe.
Kumbuka kufollow, kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Come TV Tanzania. Karibu tuongee.